Gilly Bonny Online TV.
Kwa majina naitwa Jessica Wilson Elfadhili. Kwanza kwa wadhifa, mimi ni mtendaji kata wilaya ya Handeni. Mimi kama mtendaji kata nazijua taratibu vizuri tu za masuala ya ardhi nikiwa kama kiongozi. Mimi ni afisa. Lakini cha kushangaza kilichotokea hapa ni jambo la kusikitisha. Kama kiongozi siwezi kununua eneo bila kufuata taratibu. Taratibu zote nazifahamu na nyaraka zote ninazo. Kwa hiyo nilinunua eneo katika ofisi husika nikiwa na nyaraka zangu na nikiamini eneo liko salama. Ninamiliki ukubwa wa eneo wa kama robo heka. Na si eneo tu, nimejenga. Na thamani ya jengo ambayo nimeweka pale haipungui milioni 30 mpaka sasa. Hivi mwandishi wa habari, milioni 30 kwa usawa huu iteketezwe bila kupewa notice. Na tuko katika serikali yetu hii. Najua serikali yetu ni sikivu na ni serikali ambayo inatambua uwepo wa sisi ambao ni watu wa hali ya chini. Hapa naongea kama kiongozi, lakini pili naongea kama mwathirika. Nimekuwa muhanga. Kwa katika eneo hili la Mabwepande, katika mji huu, mji mpya, tumeathirika. So mimi na wenzangu wengi tu. Kilio chetu ni kikubwa. Ni vile huwezi kuexpress, lakini kiukweli jana ilikuwa nipate shock. Nianguke kwa pressure nife. Sababu haiwezekani eneo lako likateketezwa bila notice. Mimi nazijua taratibu kwamba lazima upewe notice ya kwanza, upewe notice ya pili, ya tatu ndio itakayokupelekea kubomolee kwa sababu umekaidi. Lakini sijawahi kuona notice yoyote. Sijawahi kuona hata nimeandikiwa bomoa. Sasa how come jana tu tunavamiwa majira ya saa 10, leo ni saa 11, tunapigiwa simu kwamba bwana, nyumba zote katika eneo husika zimeteketea. Mheshimiwa Rais, hebu tusaidie wananchi wako. Tumekumbwa na hili janga. Hivi sasa hivi unapata wapi fedha ya kununua kwanza hicho kiwanja? Ardhi yenyewe ni gharama sasa hivi. Unapata wapi fedha ya kupandisha tena nyumba yako? Unaweza ukaona mfano mzuri kama hapa. Nyumba ilikuwa imeshapauliwa, ni nyumba kabisa. Mtu anasubiri tu kuweka zake madirisha, milango, at least ajistiri. Lakini serikali inaangamiza. Si niseme serikali, si ni mtu binafsi, sijajua vizuri. Lakini najua vyombo hivi vya habari vitatusaidia kupaza sauti huko mbele ili viongozi wetu waweze kutusaidia. Tuna mheshimiwa diwani yupo naye anashangazwa na hili jambo. Lakini tuna mkurugenzi tunatakiwa pia afahamu na tusaidie hili swala. Tuna mheshimiwa DC, Mheshimiwa Gondwe. Tunaomba usikie kilio chetu. Tunaomba usikie kilio chetu Mheshimiwa Gondwe. Nimefanya kazi na wewe na kufahamu vizuri, tulikuwa wote Handeni, nina imani hili utalisimamia. Kwa sababu nakujua wewe ni kiongozi shupavu, ni jasiri, utalifanyia kazi. Tunahitaji haki yetu. Na hata kama tunaonekana hatuna haki, kuna taratibu za kufuatwa ili tuweze kutambulika kwamba kweli tumekosea kisheria. Mwandishi wa habari, mimi sina mengi, lakini hicho ndo kilio changu na cha wengine pia.
Mama, hebu tufahamu, kabla ya kubomoa, pengine hapo nyuma mlipewa taarifa mgogoro kuhusu eneo ambalo mlikuwa mnajenga?
Hakuna taarifa yoyote ambayo tulikuwa nayo, kwa sababu kama nilivyokuambia, mimi ni kiongozi, nazijua taratibu zote. Siwezi kuja nikajenga nikainvest thamani ya milioni 30 na wakati nikijua kuna sehemu kuna hapo sehemu kuna mgogoro.
Jina naitwa Jerry Wilson Elfadhili Mbwambo. Mimi ni mmoja wa wahanga wa hili tukio ambalo limetokea hapa siku ya jana. Well, jana nilipata taarifa kutoka kwa mtu aliyeniuzia kiwanja kuniambia kwamba nyumba zimebomolewa pote maeneo ya Mabwepande. Kwa kweli nilipokea kwa masikitiko sana. Sijui nisemeje. Lakini usiku wangu ulikuwa mbaya sana kwa siku ya jana. Kwa hiyo kitu kikubwa zaidi ambacho kinaniumiza kichwa ni kwamba sikupata taarifa yoyote kwamba labda kuna orders ambayo itakiwa itolewe kabla kwa ajili ya kusema kwamba tusimamishe ujenzi, labda tuna kosa tumefanya kwa manispaa au ni vipi, au serikali ya kijiji. Hapakuwa na lolote lile.
Pengine baada ya taarifa hiyo ulijaribu kuulizia kwa afisa mtendaji ngazi ya mtaa kuona chanzo ni nini, au kabla ya hapo hamkupewa taarifa yote ya manispaa kuhusu eneo ambalo mnalijenga hapo?
Well, tulipata taarifa lakini hatukuambiwa kwamba kuna issue ya kusema kwamba kuna ubomoaji au vipi, au kuna order ambayo tumeambiwa kwamba tusimamishe ujenzi kwa ajili ya hilo ambalo limetokea jana. Hatukupata taarifa yoyote ile. Na mimi
Taarifa gani ambayo mliopewa kwa kipindi hicho? Taarifa ilikuwa inasemaje?
Kwa mwanzoni nilisikia rumors kwamba kuna kesi na nini, lakini sikuwa na uhakika sana katika hilo kwa sababu hatukupewa ile barua notice yoyote hapa kusema kwamba kuna kesi yoyote. Yaani ni zile rumors za mtaani tu.
Pengine ile eneo ulinunua kwa mtu au serikali walikuuzia?
Niliuziwa na mtu na ambaye tuliandikishiana kwenye serikali ya kijiji, nikapata taratibu zote za serikali, local government kama ilivyo kawaida, basi na document ambazo ninazo.
Serikali ya kata unasemaje kwa ujumla baada ya kupata taarifa hizi kuzipata?
Serikali ya kata inasema kwamba haitambui hili, maanake taratibu jinsi ilivyo kwamba manispaa kama manispaa ilitakiwa itoe tamko kwa serikali ya kijiji, umeona, lakini hawajapata wao wenyewe, wanashangazwa na hilo. Hicho ndio kitu ambacho kinashangaza sisi sote hapa pamoja.
Nataka nifahamu mara baada ya kubomolewa sasa hivi wewe unaishi wapi na makazi gani sasa?
Mimi naishi Boko. Yeah, naishi Boko. Hii ni sehemu yangu nyingine ambayo nilikuwa ndo najibana taratibu. Kama unavyoona kwamba tunapambana vijana. Unapambana na unakutana na hali kama hii. Unategemea kuna nini tena? Kwa serikali tunaomba itusaidie katika hili.
Nitaka kusema hilo hilo, unaambia vipi mamlaka, kwa maana uongozi kama wa mkoa, wilaya, unawaambia nini?
Naam. Mimi ninachoomba ni kitu kimoja, sheria zipo zifuatwe. Sisi hatutaki kuvunja sheria. Kama tulipewa taratibu, tungefuata taratibu. Taratibu hakuna. Hili jambo limekuja suddenly tu. Sidhani kwamba mtu yeyote anaweza akalipokea katika hali ya kawaida. Unatakiwa upewe taratibu. Taratibu zipo. Unapewa taratibu, unajua kama stop order, stop order unaiona. Huwezi ukajenga, huwezi ukainvest tu kitu ambacho wewe mwenyewe unajua kabisa hapa hapafai. Wapi na wapi? Huo ukaidi wa design gani? Unachezea na pesa. Hata kama unasema risk take, sio hivi. Kwa vyovyote lazima patakiwe pale na procedure. Upe procedure, ujue kwamba baba hapa sipo, unaacha.
Pengine mwisho, na nyumba yako ina thamani ya kiasi gani, kwa maana hasara ambayo uliipata baada ya tukio hili?
Kwa thamani mpaka sasa ukichanganya pamoja na gharama za kununua ardhi na kufika mpaka stage hii si chini ya milioni 50. Mpaka sasa si chini ya milioni 50. Sasa sijui wananirudisha wapi tena.
Suleiman Muhammad Ali. Jina naitwa Suleiman Muhammad Ali maarufu Kanjege. Sawa bwana. Ile eneo ni la bibi yetu Maria Simon Mshiro, upande wa kwa mama yangu. Eneo hili bibi alianza kumiliki tangu 1999. Ili eneo bibi lina ukubwa wa eka 9.5, sikosei, kuanzia hapo mpaka bondeni kule kuna korongo mwisho. Eneo hili bibi aliweza kulipunguza kuwauzia watu na kuwauzia baadhi ya familia yake na kuwapa baadhi ya familia yake. Mwendapo wa miaka katikati, bibi wakaja kumsumbua. Wakati ninapofanya tathmini ya mwaka 2007 katika mzunguko wa maeneo, walimfuata bibi kutaka kumfanyia tathmini, lakini kutokana na thamani ile bibi hakuweza kukubaliana na swala hilo, kakataa. Kataa, basi wakaacha akafanya tathmini sehemu nyingine 2007. Kafanya tathmini 2007 sehemu nyingine, moja kwa moja wale mabwana walirudi kwa mara ya pili, baadhi ya watu, kundi la watu wakivaa mavazi wao ni manispaa, wakaja kwamba bibi, eneo lako sisi tunafanya mtu valuation na tumempa tathmini akashalipwa. Bibi alipata na mshtuko, eneo langu mimi nani afanya valuation? Ni nani? Kweli tulifungamana bibi mpaka serikali ya mtaa ya Mji Mpya, tukaingia. Wale bwana wakaitwa, bwana Masanyiwa, Aweda, Maduu walikuwepo. Kaambiwa bibi kaja hapa kulalamika kwamba eneo lake linafanywa valuation, limefanywa valuation, maana yake sasa hivi ni mali ya manispaa. Je, mfumo gani umepita? Afisa mtendaji wa mtaa akamwambia, naomba mnisaidie valuation ya mtu uliyomfanyia ni nani? Wao wakasema ni Mwando. Basi tunaomba valuation ya Mwando ambaye mmemfanyia za kijiji, kwamba huyu ndo mwenye eneo husika, au dokumenti zake za kummilikisha yeye kwamba hili ni eneo husika. Hapa Mwando alipakana, si Mwando wa Miki, Mwando alipakana. Ndani kanisa ilikuwa inaonekana barabara kubwa hiyo inayopita hapo katikati kwenda kanisa kule kwenda juu, ndo Mwando ambaye kwamba aliondolewa Mwando akaletwa Wanga. Hapa ni Ridhiwani, kwanza kwa mzee Noma.
Mzee mmoja tu, mzee Noma, tulikuwa hapa. Hapa akipakana na Bibi Maria Themoni Mshiro katikati. Kwa hiyo wale walipokuja kwamba walichukua duara lile wakaleta hapa. Sasa bwana kutaka kufanyia tathmini. Wakaingia kwa jirani kwa bwana Mwasha. Kwa Mwasha wakaondolewa, yani eneo jirani iliyopo ambaye limeendelea kwa shule binafsi. Wale watu tulijaribu kukimbizana kama juu, kwa sababu bibi umri wake kidogo uko juu. Jaribu kukimbizana naye hapa na hapa, tukaona kwamba nguvu yetu ni ndogo. Moja kwa moja sisi tukaingia katika sheria. Wakati huo tayari bibi ameshauza na jukuu pengine washauza katika maeneo, na mauzo yamefanyika chini ya serikali, kwa sababu serikali ilijiridhisha na document ya bibi, ambapo kwamba mlalamika mmoja hakuja document yoyote ambaye inamruhusu yeye kuzuia bibi kutokuuza haki yake. Hamna alikuja nayo. Si au manispaa, yani afisa mpango miji bwana Masanyiwa, wala mkuu wa idara bwana Maduhu, yani yoyote hamna alikuja na document yake. Bibi akaja document yake na mpaka leo ipo ofisini. Ofisi ya serikali ipo mpaka leo hii. Kuanzia mtendaji wa mtaa mpaka mwenye viti na wajumbe wake wanayo photocopy. Kwa hiyo alichoona bibi akakimbilia mahakamani ili kupishana na kuweka nani ukuta na watu. Kweli kafanikiwa kwenda mahakamani, akamtumia mwanasheria wa kwanza. Sheria ya kwanza kidogo ataka kumzunguka, kutaka kumzunguka mwanasheria wa kwanza, itabidi bibi akaona hapana. Akamtafuta mwanasheria wa pili ambaye sasa hivi kesi ina siku 90 yatakiwa isikilizwe, lakini ishafunguliwa na amesha receive wote. Sawa bwana, kuanzia mkurugenzi, wakili mkuu, mwanasheria mkuu, wote washafanya washa receive. Sawa bwana, muhuri upo wa kisheria. Lakini ndani ya msukosuko yote wanakuja kiuniuni wao. Kwa baada ya kusikia kwamba bibi yuko Kigoma anaumwa. Lakini sio jukumu tupo na tunapambana na swala hili kwa sababu tunajua ardhi ni mali na hapa ni Kinondoni. Na hili limekaa katikati, ardhi ni mali. Kwa hiyo sisi tunajaribu kupigana juu ya swala hili kwamba wakija tunawakimbiza. Mmetumwa na mkurugenzi kiboko, msio mkurugenzi sema mimi sijui swala hili. Haya, wanapitia kwa afisa mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata, je, mmepitia katika ofisi ya mtaa ambapo kwa sababu hamwezi kuja wageni bila kupitia katika ofisi ya mwanzo. Mfano nyie mmekuja waandishi wa habari, kwanza mmepitia katika ofisi ili kutambulika kwamba kuna wageni wamekuja kwa ajili ya shughuli fulani. Lakini wao swala hilo halipo, kila wanapokuja humu kutaka kuja kupima halipo, walishafukuzwa. Lakini katika mazungumzo hapa na pale wakasema walipima 2020, 2020 tayari bibi ameshauza na watu washaanza kujenga hapa 2020. Watu wameanza kujenga tangu 2017. Wao wanakuja 2020 na hakufika 2020. Walitumia kile kibwashana cha kusha juu. Sawa? Walikaa mbali kwa mama Kimasai wakakituma baada ya kuona kwamba hawezi kuja hapa. Kwa maana kama njia fulani ya wizi walioitumia, sio njia sahihi. Lakini bado haitoshi. Labda kuna mtu akaambia naomba ni ramani mliopimia pale. Ramani mliopimia haionyeshi majengo kwa sababu kama umepima 2020 tayari majengo yapo. Je, wamefanya database gani ya kuhakiki kwamba eneo walilopima liko halina chochote? Hakuna alichokifanya. Hakuonyeshi nyumba, hakuonyeshi kanisa, hakuonyeshi chochote. Hakuonyeshi. Lakini hivyo vitu vipo vyote. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba hawa wachache wa manispaa, kwa sababu kama mkurugenzi hajui, shafa wakati mpaka Lukuvi shampigia simu na akasema hii swala huko Mabwe halipo, hamna tathmini yoyote, hamna kipimo chochote kinachofanyika huko. Akiongea Lukuvi kwenye simu. Mwisho wa siku kwamba tukatumia njia ya mtendaji na mtendaji mwenzake akaja akasema kwamba bwana hilo eneo bwana hao manispaa sio la kwao, lakini hapo kuna kitu kinafanyika, lakini natakiwa tuwaunge mkono kwa sababu mabosi wetu. Mtendaji anaongea mtendaji mwenzake kwenye simu, sisi tuko pale. Tuko pale. Kwa hiyo tukakuta kwamba kumbe ni sumu zinazolishwa. Na sumu hii imetembea kwa mtendaji wa kata, nani OCD, sawa, mkuu wa kituo, mpaka jana naongea na RPC, naye bado mnyosho wake uko vile kuunga mkono hawa. Twende mahakamani. Mahakamani watu wanavunja saa 10. Unachukua stop order saa ngapi kuileta hapa? Haiwezekani. Kwa maana yake ni kitu ambacho kinatambulika. Mwisho wake OCD asema wameleta barua yao. Tuonyeshe barua. Anapekua barua karibuni si chini ya barua 30. Hakuna hata barua moja ambayo inaonyesha kwamba wana kibali cha rasmi kutoka manispaa kuja kuvunja. Hakuna. Lakini ulinzi walitumia majeshi makubwa kama walivyokuja kuja kupima, walitumia majeshi makubwa zaidi waliyatumia. Bibi akasema pambaneni wajukuu zangu. Na siku tukapambana kadiri ya uwezo na kweli hakufanikiwa kupima, kwa sababu siku ambayo wanakuja kupima wamekuja na mawe siku hiyo hiyo ambaye sheria hiyo haipo kwamba kuja kupima na mawe yakiwepo. Yaani mnapima sasa hiyo mnachimba shimo mnaweka jiwe, mnaondoka. Mnapima hapa mnachimba shimo mnaweka jiwe, mnaondoka. Labda mimi sio mtaalamu wa serikali, lakini watu wa serikali wapo. Je, taalamu hizo zipo? Hazipo sheria hizo.
Lakini tulipambana nao na mwisho kauli zao akasemaje kwa bwana hawa tupambane nao, tuende nao mahakamani ikiwa mawe yapo. Yaani dereva wao anazungumza swala hilo. Tujetini tuweke mawe alafu nao mahakamani hawa watu. Kuliko wakitoa mawe. Wakitoa mawe tuna mahakamani watatushinda, watu watajenga. Kwa hiyo hapa issue ilikuwa ni kukomoana, kumkomoa bibi na wao. Lakini swala hili kwa mtu kashika Masanyiwa, afisa mpango miji. Akalishika Madu, kalishika Aweda, kalishika swala hili. Hao ndio ambao wanapigana swala hili. Na bwana mmoja tu Alfani mpimaji, choraji, sasa bwana ameshika. Huyu Alfani anakaa hapa, tushapambana naye sana. Ashakuja na wateja siku ya Jumamosi saa 1 jioni. Kuna serikali inafanya kazi saa 1 siku ya Jumamosi? Hakuna. Tunakuja tunafukuzana pale yake. Anasema bado umeninyima hela. Yaani ananiambia mimi umeninyima hela. Sasa kama nimekunyima hela maana yake kwamba unatumia magumashi ili kudhulumu watu, ili kumfunga mtu. Bibi sasa hivi yuko hospitalini. Baada ya kupata taarifa bibi kaanguka, yuko hospitalini. Ambaye angeweza kufika lakini ameshindwa kufika bibi.
Wito wako sasa ni nini kwa serikali?
Serikali iangalie kwamba hasa serikali ya Mama Samia, sasa bwana, iangalie sana manispaa. Watu wa manispaa, sio watu wa manispaa, kwamba wajitafutia riziki kwa njia ya wanyonge, wasikuwa na uwezo wowote, wasikuwa na nafasi wowote. Lakini sisi tunasema kama swala liko mahakamani, mahakama ni chombo chenye mamlaka ambapo hata rais haingilii mamlaka ya mahakama yakifika hapo. Sasa kama wao wanaingilia mamlaka ya mahakama, document tunazo za mahakama ambazo kwamba zinatuonyesha kwamba sisi kesi iko nani hii hapa. Hii hapa. Nani ya mahakama? Hii hapa advocate wetu. Hii hapa. Na wakienda wakasaini. Sisi tunapata wapi muhuri? Hiyo magumashi muhuri tunapata wapi? Hii saini zinatoka wapi? Zinatoka wapi hizo saini? Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba wanachokifanya nyume cha sheria. Kwa sababu ni kitu ambacho kipo kwa mujibu wa sheria. Sasa kama wao walikuwa wana kuvunja, wana oda ya mahakama, ili kesi imeisha. Hii kesi tayari ishafikia hatua ya kupata haki. Kama wana hakika hii kesi wanashinda, kwa nini wasiache wakaendesha kesi ili washinde waje wateki tukio? Lakini wamekuja kuteki tukio ikiwa kesi bado iko kwa mujibu wa sheria.
Naitwa Jafari Lucas Magoto.
Pole sana.
Ila hapa ndo sehemu ambayo nilikuwa najikusanya angalau na mimi nimiliki sehemu ya kuweka ubavu wangu na familia yangu. Kuna mambo makubwa mawili ambayo yalinistua. La kwanza, nilipigiwa simu na mtu ambaye mara zote wananiangalizia hapa. Akaniambia, bana, leo tumeamka tumekuta wameweka maandishi kwamba bomoa. Sikutaka kuongea naye sana, nikampigia mjumbe wangu Bwana Master, nikamwambia bana, nasikia umeandika bomoa kwenye ukuta wangu, shida ni nini? Alichonijibu kwamba hao ni matapeli. La kwanza, kama ni matapeli basi na mimi napotezea. Nikamwambia kijana wangu, naomba ufute hayo maandishi kabla sijaje huko, sababu ambacho sikukiamini kwamba ni kizuri. Kama kweli hii nyumba ina tatizo, ina maana wao walipaswa kunipigia hata simu mimi. Mwenyeji hapa angetafuta namba yangu akaniambia, bana, njoo kwenye eneo lako kuna nini? Kuna shida. Tayari wamefika kwenye eneo la mtu, nyumba ya mtu ambaye kagaramika, katoa gharama zake, wanaandika. Ni uchafuzi wa mazingira. Hilo la kwanza. La pili, sikutarajia kukipata kitu kutoka kwao. Nilitarajia kutoka kwa mjumbe wa serikali yangu mimi kwamba bana, njoo ofisini, kuna 1 2 3 kuhusiana na unapokaa. Lakini pia nao ningesikitika kama wao wangenipa taarifa wakati nina miaka miwili mpaka nyumba inafika hapo. Toka nanunua kiwanja, wao wanajua. Mpaka na sign document, wao wanajua. Na muhuri wa serikali ya mtaa. Sawa, ikitambulika kabisa kisheria Tanzania, mimi ni mmiliki halali hapa. Kwa nini leo baada ya miaka miwili nimeshajenga ndio watu wanakuja kuandika bomoa? Si umenielewa vizuri? Nikamwambia hili jambo litakuwa ni zuri sana kama kuna utata, tukutanishe watu watatu, sisi tulionunua, aliyetuuzia na hao wanaolalamika kwamba ile eneo sio la kwetu. Hilo litakuwa zuri sana. Lakini hicho kitu sikufanyaje? Sikukisikia. Mwisho wa siku jana niko kwenye mihangaiko yangu napata simu. Unajua ni swala msiba eh? Naambiwa mama yako kafariki au babako kafariki, bana nyumba yako inabomolewa. Sawa. Kuanzia manunuzi mpaka hapa ilipofika, fundi wangu akisimama hapa sio chini ya milioni 25 zimesimama hapa. Imechukua miaka karibia miwili. Unajua si wengine hatuna hela za mkupue, tunazikusanya ndogo ndogo. Sasa kwa maumivu tuliyoyapata na nchi yetu au serikali yetu inatuhimiza vijana tufanye kazi, tulete maendeleo katika jamii. Maendeleo tunaleta, alafu wao wanaotuhimiza si tufanye kazi na kuleta maendeleo wanatufanyia hivi. Nini maana yake? Nashukuru Mungu ni kwa mzima. Vipi ningekuwa naumwa? Kwa taarifa hii ingekuwaje? Sawa. Ina maana wangenipoteza mimi, ningepoteza na hata familia yangu inayobaki inakuwaje? Ni matatizo bado. Kwa hiyo mimi ninachokiomba kuanzia serikali ya mtaa, Yani inaonekana kabisa vitu haviko sawa, ile cheni haiko sawa. Yani mjumbe anajua hili, mtendaji anajua ile, sijui nani, yani hawako organized kabisa kabisa kabisa. Najua kabisa ili swala lingekuwa wako katika cheni moja, tungeitwa watu na ili tatizo lingesolviwa kwa urahisi zaidi. Swali langu la msingi, nyumba yangu imebomolewa, inatakiwa kufanyika nini hapa katika serikali? Wanataka kujenga shule, wanataka kujenga hospitali, au wanataka kujenga nini? Na kama ni nyumba inatakiwa kujengwa, mimi nimejenga nini? Sijui unanielewa vizuri. Nijibiwe tu mimi nimejenga nini na wanachotaka kukiweka wao ni kitu gani? Alafu mimi napewa pressure za bure, sikuhusika kabisa. Walioniuzia na serikali wangekaa wakayamaliza wao. Na hata kama mimi sikupaswa kukaa hapa, ningeitwa mtu wa mwisho kupewa ile final note, sawa? Kwamba hili lina 1 2 3, utahamishwa utaenda sehemu fulani, kiwanja ambacho hakina shida na gharama zako ni 1 2 3. So kunipa maumivu kama haya hapa. Sasa niambie, yani mimi niseme tu wazi. Yani baada ya nyumba yangu kuvunjwa, nataka nipate mwafaka na msaada mzuri wa viongozi. Lakini baada ukiachana na hayo, nataka nijue, nije nione hicho kinachotua baada ya nyumba yangu kuvunjwa ni nini. Yani vinginevyo labda niambie kwamba nyumba yako itarudi. Lakini kama ni nyumba nyingine itarudi, ya kwangu imevunjwa, nataka nijue huyu anayekuja kujenga yeye ni Mtanzania mwenye nini cha tofauti na mimi. Kwa hiyo wito wangu kwa DC, wito wangu kwa serikali ya mtaa, wito wangu kwa mkuu wa mkoa, wito wangu kwa kiongozi yote anayehusika na masuala ya mtaani hapa hivi. Haki ya kwetu sisi isipotee kama wanavyofikiria wao kwa maslahi yao binafsi. Waje tutendewe haki, na mimi nitakachofurahia zaidi kuona nyumba yangu irudi ilipokuwa. Kwa sababu siwezi kuambia kwamba bana kesi imeisha, kiwanja chako hichi hapa. Then what? Sio sawa.
Mimi naitwa Mohamed Basta, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Mji Mpya, kata ya Mabwepande. Kiukweli kilichofanyika hapa, ofisi yangu pamoja na mimi hatuna taarifa yoyote. Sijapata ujumbe wowote kwenye ofisi yangu wala maelekezo yoyote wala taarifa yoyote. Nilipigiwa simu jana jioni, wakati huo nilikuwa mjini natokea halmashauri, kwamba kuna nyumba zinavunjwa. Pamoja nimefika kwa kuchelewa, nilikuja usiku hapa nikaona, nikawasiliana na diwani, diwani naye akaniambia hana taarifa yoyote. Nimewasiliana na mtendaji wangu wa mtaa, ameniambia hana taarifa yoyote.
Kwa hiyo baada ya zoezi mlifanya mawasiliano labda na manispaa kujua kitu gani kinaendelea?
Kikweli tuliongea na diwani akasema atawasiliana nao. Kwa hiyo naye amefika muda huu, sijaongea naye bado kujua ni nini kilichoendelea. Lakini niliwasiliana na mtendaji kata akasema na yeye amepokea maelekezo kutoka halmashauri kusimamia zoezi hili. Lakini kiuhalisia ofisi yangu haina taarifa yoyote.
Mwenyekiti, hebu nifahamu kabla ya tukio hili, pengine hapo nyuma kulikuwa na tetesi yoyote kuhusiana na mgogoro wa eneo hili?
Ni kweli kuna siku japokuwa historia vizuri ya eneo hili silifahamu, kwa sababu mimi ni mwenyekiti mgeni na nimepokea kijiti nikikuta tayari maeneo haya kuna nyumba, lakini nilikaa ofisini kwangu nikapokea karatasi ya mwananchi anayedai kwamba eneo lake limepimwa, limevamiwa na halmashauri na wamelipima bila kufuata utaratibu. Akitaka kujua ofisi yangu ilishiriki kwenye upimaji huo, nikamjulisha kwamba ofisi yangu haina taarifa wala hatujui kama kuna eneo lilipimwa kwenye mtaa wangu. Kwa hiyo akaniambia amefungua kesi Mahakama Kuu, akatuachia karatasi za mahakama, nakala amepeleka kwa mkurugenzi na nakala alipeleka kwa afisa mtendaji kata. Hicho ndio ninachofahamu.
Mwalimu Musa Mangwala, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa Mabwepande. Yaani tukizungumzia hapa tulipo kwenye tukio, sisi tunapakana na ile barabara pale unayoiona. Mimi ni mwenyekiti wa mtaa Mabwepande. Hili zoezi kwa kweli limetustua, limekuja jana bila taarifa yoyote. Sisi kama ofisi ya serikali hatukuweza kushirikishwa kwa chochote. Bahati nzuri jana nilikuwa nimeamka, niko kwenye pilika zangu, nilikuwa tumeitwa kwenye vikao vya kamati ya siasa ya kata. Nilifika kama kwenye saa 7, baada ya kumaliza mimi nimeondoka na shughuli zangu zingine. Lakini nilipigiwa simu kwenye saa 10 na mjumbe wangu wa shina akiwa ananiarifu kwamba kuna tukio kwenye zoni yake. Na mimi kwa sababu sikuwa karibu ya tukio, nikawasiliana na mheshimiwa diwani moja kwa moja ili kuweza kujua kwamba anafahamu nini juu ya hili jambo. Akaniambia na yeye afahamu chochote. Lakini yule mjumbe wangu akaenda mbali zaidi, akawahi kupiga kwa diwani kabla ya mimi. Na diwani akapaza sauti, akamwambia kwamba wasitishe, kwa sababu kuanza ile zoezi wameanza kule kwenye kiwanda cha kuchakata taka. Walikwenda wakashirikiana na mjumbe kuonyeshwa bikoni zao, Lakini wakavuka wakawa wamepiga vibanda vingine kama vitano hivi ambavyo vya tofali na vya udongo viko vitano. Kwa hiyo mimi badala ya kurudi usiku kama majira saa 4, lakini leo asubuhi saa 12 nikaamkia kwenye sehemu ya tukio kwenda kuwapa pole wananchi wangu na zeni kuuliza madhara ambayo waliyopata, lakini jana walikuwa wamelala nje.
Kwa majina naitwa Muhajirina Kasim Obama, ni diwani wa kata Mabwepande. Kwa kweli niko na masikitiko makubwa kwa tukio ambalo limeweza kutokea kwenye kata yangu. Mnamo siku ya jana nilipokea taarifa kutoka kwa mwananchi kwamba mheshimiwa, unajua lolote hapa kuna watu wamekuja na magreda na afisa mipango miji wanabomoa nyumba za watu, lakini swala hili lilianzia kwenye kiwanda cha takataka kule. Nikaambia mimi sijui chochote. Nikaambia mwingine ni nani ambao yuko hapo? Wakasema ambaye mwingine yuko hapo ni mtendaji wako wa kata. Shida nini? Nasema shida hawa watu walikuwa wanabomoa watu walioingia kwenye eneo la kiwanda cha mbolea, lakini sasa washamaliza wanaingia na mtaani kwenye makazi ya watu. Nikasema basi ngoja nimpigie. Ikabidi nimpigie mtendaji wangu. Lakini baada ya kumpigia mtendaji nikamuuliza uko wapi? Sasa mimi niko huku Mikocheni C. Kuna shida gani? Sasa mheshimiwa, kuna kazoezi kidogo, kuna watu, kuna operation. Naambia hiyo ni sawa kweli, mimi ndio unanieleza sasa hivi? Hakujibu. Nikamwambia nimepata taarifa kuna mwananchi kanipigia simu analalamika kwamba sasa hawa watu wameingia kwenye makazi ya watu, ikoje? Akasema mheshimiwa diwani, sio kweli, hao ni waongo. Nikamwambia mimi siko mbali, na kama siko mbali naweza nikaja hapa, lakini kuja kwangu sio suluhisho. Ni hivi, mwambie huyu mtu wa mipango miji, hiyo tukio na ulifanya kuvunjia watu nyumba ambao wasiokuwa na hatia, wananchi hao inawezekana wasikubali, kesho wakaenda mahakamani. Wakienda mahakamani tayari mtasababishia halmashauri kuingia gharama ya kuendesha kesi, kesi ambayo imesababisha na watu kwa sababu ya matakwa yao binafsi, si ya kisheria. Hili litafukuza kazi. Mimi sitaweza kuliangalia hili, itabidi niweze kuwafuatilia. Mtendaji wangu akanijibu, sawa mheshimiwa, tumekuelewa, tunasimamisha. Lakini kweli baada ya dakika 5 nikapigwa simu kule wamesimamisha, wakaondoka, lakini tayari washaharibu nyumba kama 10. Sijakaa vizuri, kimenuka nako huku. Wananchi nao wa 200, mji mpya 200 nao ananipigia simu, mheshimiwa, tuna tatizo, kuna watu wamevamia, naanza kubomoa. 200 yeye nikaja hapa. Lakini swala hili la 200 nilikuwa nalifahamu. Siku moja nadhani mwezi mmoja nyuma nilipata simu ya wananchi yakilalamika kwamba kuna mtendaji amekuja na watu wamevamia na kuandika kwenye nyumba kwamba bomoa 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 mpaka tarehe 26 tusiwaone. No discussion. Sasa nikauliza, najua kuna kitu gani kinachoendelea? Wakasema sasa tufahamu, tunashangaa mtu kaja na watu wanasema mwisho tarehe fulani sababu tunakuja kubomoa. Nikaambia sasa hili nikiwa kama diwani na hawa watu ni halmashauri wako chini yetu, acha nilipeleke kwenye ofisi. Mimi nikalipeleka ile ofisi kwa ofisi ya mkurugenzi, nikampekea meya. Meya akanambia niitie hawa watu. Kwanza nadhani aliwaita watu wa mipango miji. Majibu waliomueleza meya, wakamwambia wale ni waongo, ni matapeli, eneo lile ni la manispaa na tushalipa, wale wamevamia tu. Sasa meya kwa sababu ni kiongozi mzuri akasema lazima nisikilize pande mbili, akaambia niitie wao wenye eneo nao nijue wasikilize. Kwa hiyo nikawapa taarifa wenye eneo. Sasa mimi kwa sababu tayari nishaikabidhi ofisi, nikaa naendelea na majukumu yangu sasa ya kikazi. Kwa hiyo cha kushangaza sasa ni hili tukio. Sasa nikashangaza, hili swala lipo ofisini kwetu, lakini pia wananchi kwa kujihami wakaamua kwenda mahakamani. Leo inakuja na bomoa. Nilipofika hapa nakuta ashamaliza nyumba zote hizi, wanamalizia hii hapa. Nikamfuata huyu afisa mipango miji, nikamuuliza mbona mnabomoa na swala hili lipo mahakamani, kuna kesi ya msingi hapa na kuna zuio la mahakama. Akasema mheshimiwa diwani, sisi hatujapata taarifa ya kesi, sisi hata mwanasheria wetu halijui hilo. Tunajua sisi hapa tumewaambia waondoke, wamekaidi, na eneo hili la halmashauri tumeamua kubomoa. Nikaambia hivi, nikamuita mwananchi mmoja, nikaambia ni nani ambaye ana vielezo?
Akatoa, alikuwa kwenye simu, nikampa afisa mpango miji. Nilipompa akamuita mwenzie, bwana kuna hili hapa. Akaambia mwambie mwananchi aende kwa mwanasheria wake, sisi hatuwezi kusimama na kusimamisha hili zoezi kwa sababu tayari tushamalizia. Basi nikaamua niongee na yule mwanasheria sasa wananchi. Bwana ikoje hii? Akasema ni kweli mheshimiwa diwani, hapo kuna kesi na mimi ndo nasimamia, na hawa yani manispaa wanajua, mkurugenzi yani mwanasheria wanajua hilo swala. Kwa hiyo alichokifanya hapo ni upotofu wa sheria, lakini sisi tutaangalia sheria inafuata ni nini, kwa sababu tayari washafanya hilo tukio. Nikauliza swali lingine, ni kwa nini mmeamua kuja kufanya swala hili la ubomoaji? Mimi diwani wa kata Mabwepande sijui. Kwa sababu inawezekana sasa mngeniambia, mimi ningeweza kuambia hapa kuna hili hili hili. Wakasema mheshimiwa diwani, kwa hilo tunaomba radhi, tumekosa kwa kukupa taarifa hili. Lakini hata swala hili la kuja kwenye kata yangu na kufanya matukio kama haya si la kwanza. Na swala hili nishai kulitolea malalamiko kwenye kikao cha baraza, na mstahiki meya akaahidi kwamba atalikomesha swala hili, na mkurugenzi alilipokea kwamba atawapa maelekezo hawa wakuu wa idara wasije kwenye kata zetu bila sisi kutupa taarifa madiwani. Kwa hiyo nashangaa tena leo amejirudia haya. Sidhani sasa, sijui nani ambaye ni kiongozi wa manispaa, kama hata meya asikilizwi, mkurugenzi asikilizwi, diwani asikilizwi. Lakini swala hili lina hasara, kwa sababu leo kama angeweza kunishikisha mimi singekubali hili litokee, kwa sababu tayari wataingiza hasara halmashauri kuanza kuendesha kesi. Kesho wananchi wakishinda, halmashauri ianze kulipa kesi ambayo haina tija, na inawezekana ni watu wachache tu wanatumia nafasi zao vibaya. Mimi niseme hili kwa kweli nalilaani sana, nalilaani sana, ni jambo ambalo halijanifurahisha hata kidogo. Lakini niombe sasa hawa pia kwa upande mwingine wanaichafua serikali na wananchi wake. Kama hakuna wakati ambao wananchi wamekuwa na imani na serikali yao kama awamu hii ya sita, lakini sasa hawa watu wanaiharibia sasa imani kwa wananchi na serikali yao, kwa sababu wanachoamini sasa, naamini pengine diwani kajua, mkurugenzi kajua, na wao ni serikali. Niseme mimi siwezi kuifumbia macho hili, nitaichukulia rasmi kulipeleka kwenye halmashauri, kwa sababu hawa ni watu wetu wapo. Lakini pia si vibaya, kwa sababu kila kiongozi ni sehemu ya serikali. Basi kiongozi yote akisikia hili, na yeye pia hebu alifuatilie, kwa sababu inawezekana haya yanayofanyika kuna makubwa zaidi, kwa sababu watu hawa watumia nafasi zao vibaya. Na kuna kesi nyingine, kuna mtu mwenye eneo lake ashangaa anaishi pale, lakini siku anaambiwa hii sio kwako, kuna mtu na hati nako. Yaani kuna mtu kauzwa na nguo zake bila kujijua. Lakini nashangaa mimi utaratibu wa umilikishaji wa ardhi, ardhi ni mali ya serikali, lakini zipo taratibu. Taratibu ni kwamba lazima mjumbe ajue, mwenyekiti ajue, diwani ajue. Inakuwaje from nowhere ya mtu anaambiwa mtu kashapimiwa juu kwa juu? Huu kama sio upigaji ni nini? I wish ningekuwa Magufuli, hawa ningewatumbua wote leo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.